Ukosefu wa vifaa vya kufundishia hususan wanafunzi wenye mahitaji maalum, ukosefu wa vyumba vya madarasa vya kutosha kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao, utoro, uchelewaji na kutopenda kusoma hususan kwa wanafunzi wa kiume, mashirikiano hafifu ya baadhi ya wazazi, athari za utandawazi kwa wanafunzi wetu, gharama za uendeshaji kambi za wanafunzi wafanyao mitihani ya taifa, ukosefu wa daghalia za kuwalaza wanafunzi. Imani yetu ni kuwa utatusaidia kwa namna moja au nyingine katika kutatua changamoto hizi zinazotukabili.
Licha ya changamoto hizo wanazokabiliana nazo wanafunzi wa skuli ya Uzini, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amewataka wanafunzi hao kusoma kwa ushindani, kwani dunia ya sasa kila pahali kunahitaji ushindani. Akizungumza katika mahafali ya wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 mwaka 2019 katika skuli ya sekondari Uzini, mkuu wa mkoa Ayubu Mohamed Mahmud amewapongeza wanafunzi na walimu kwa jitihada walizozifanya kwa kuongeza ufaulu tofauti na ilivyokuwa mwaka 2018 kama hapa anavyofafanua.
Kila mmoja kati yetu ana wajibu. Mwanafunzi, wajibu wako kusoma. Mzazi, wajibu wako kusimamia mwanafunzi aje skuli, akirudi atekeleze yale yanayomhusu kwenye kusoma. Na mwalimu, wajibu wako kufundisha wanafunzi. Jitihada zenu zimeelezwa na ndio zilizotupa mafanikio tuliyoyataja. Niwapongeze kwa kuimarisha ufaulu kutoka asilimia 58 mwaka 2018 hadi 78 2019. Na hilo ninaomba nitumie nafasi hii kuwapongeza walimu, wazazi na wanafunzi wote wa mkoa wa Kusini Unguja kwa kazi hiyo. Nimetoa hizi pongezi si kwa bahati mbaya, kwa sababu mkoa wetu wa Kusini Unguja kwa ujumla wake kwenye matokeo ya jumla ya kitaifa tulivyopimwa kitaifa mwaka 2018 mkoa wetu ulikuwa ni wa 30 kati ya 31. Lakini mwaka 2019 mkoa wetu wa Kusini Unguja umekuwa wa 29 kati ya 31. Hiyo inamaanisha kuwa mumefanya kazi kubwa, kazi ambayo sasa imeanza kutoa majibu ya kwamba tunayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi na kuweza kushuka zaidi ya hapo.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka wanafunzi kuachana na matumizi ya simu, kwani simu hizo kwao ni chanzo cha ushawishi na kuwapelekea kushindwa kufanya vizuri katika masomo yao.
Anaangalia status za watu tu, nani kaweka nini leo. Lile sio la kwenu. Na nadhani hata maelekezo au mwongozo wa Wizara ya Elimu kwa wanafunzi na hasa wa kidato cha mpaka kidato cha 4 hawaruhusiwi kuwa na simu maskuli. Ni kweli eh? Sasa wanafunzi, wakati wenu wa simu bado. Mnaweza mkachukia hili, na mie hata yale yanayochukiza pia huwa nayasema, na huwa nayasema makusudi, kwa sababu wale wanaochukiwa siku ambayo wameathirika na lile ambalo hawakulifanya kwa sababu ya kuchukiwa kwao, waje wanikumbuke.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kati amesema kuwa baada ya matokeo kutoka, wameandaa mikakati maalum ili kuhakikisha wanatokomeza zero katika mkoa wa Kusini.
Tutakuwa wanafiki tukijisifia sana pasipo kujua kwamba kuna changamoto zinazotukabili. Kiujumla tumeyapokea matokeo, lakini si mazuri ya kutufanya tu relax, na hivyo tumeamua kujipanga. Na zaidi ya hapa, mimi niwashukuru kama nilivyosema, kamati ya skuli ya Uzini. Kiukweli jitihada ipo, lakini bado mheshimiwa, kwa tathmini zetu kiwilaya na halmashauri, walimu wanapaswa kuongeza jitihada kama vile ambavyo wameanza kuonyesha. Iko kila sababu ya skuli hii na nyingine kupata matokeo mazuri zaidi, na kubwa zaidi ni kuwaomba kwamba tuangalie kuongeza ufaulu kwa madaraja ya kwanza na ya pili, lakini pia kuondoa zero.
Je, ni kipi hasa Kinapelekea wanafunzi kuwa watoro katika skuli zao?
Moja ya jambo ambalo tulibaini hasa kwa shule zile ambazo ziko katika maeneo ya ukingo mwa bahari ni kwamba wanafunzi walio wengi wanakwenda kufanya kazi za kujishughulisha, za kujiingizia kipato, ama kwenye samaki, kupara samaki, kwenye uvuvi, ama kwenye utalii, kwenda kuomba kwa watalii. Kwa jambo hilo tumelifanyia kazi, na kwa hatua za awali kwa wale wanaokwenda kupara samaki, maeneo yote ambayo yako yana madiko au yana masoko, tumeweka utaratibu wa wale wapara samaki wote wavae vikoti maalum na vimeandikwa kuwa yeye ni mpara samaki, na ni jukumu la uongozi wa soko au diko kuhakikisha kwamba watoto wanaosoma shule wasifanye kazi ya kupara samaki.
Kutokana na jitihada zinazochukuliwa na serikali kudhibiti wanafunzi kuacha utoro, hivyo kuna kila sababu jamii nzima kushirikiana na serikali ili kutokomeza utoro katika skuli zote visiwani Zanzibar ili kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri zaidi. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.